Na ukiangalia hizi vita baina ya Tanzania na Kenya ni kwamba mara nyingi imeanza kwenye internet, na wale watu ambao wanatuchukia sote wawili wanatutawala na wanatuchukia sote wawili, wanajua kuna ugomvi baina ya Tanzania na Kenya, na najua ni kitu kidogo tu ndio chaweza kuanzisha vita. Na Kenya na Tanzania mwanzo walikuwa ni kitu kimoja, mkoloni akaja akachora mstari, basi sasa huyu unamwona huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, kwa sababu ya ule mstari, ati kwa sababu na sisi ni wajinga tunaona Mtanzania ni mbaya ama ni adui yetu na Mkenya ni mbaya ama ni adui yetu. Step one ya colonization ni kwamba mkoloni akija hapa akianza kuzungumza na wale watu wa locals, kitu cha kwanza nataka kujua nani ni adui wa nani. Kenya kuna adui wake wowote karibu na yeye, labda kuna Mtanzania Tanzania. Kwa hivyo atatumia ili mkorogane, mpigane, huku yeye anapora mali, anapora resources na anapora mambo mengi mengine. Kwa hivyo tunafaa tujue nani ana benefit kwenye hizi vita baina ya Kenya na Tanzania. Who is benefiting? Huenda ikawa baina ya wale human rights activists ambao walitoka hapa kwenda kule, labda aweza kuwa mmoja wao ametumwa ili kuactivate the dormant conflict ama dormant chuki baina ya Kenya na Tanzania ili ianze vita. Kenya right now politically it's very divided, and I think it's one of the top countries which has a growing resentment against their leaders. Kwa hivyo si ajabu kwamba watu wanataka kutusahaulisha yale yaliyofanyika wakati wa protest, yale yaliyofanyika kwenye masala ya siasa, kwenye masala ya uchumi. So ile mbinu ambayo wanatumia kutufanya tusahau, diversion ama to distract us from political problems, from economical problems, wanasema wacha tuanzishe vita baina ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo I truly believe hino ni psyops, yani psychological operation ya kutusahaulisha yanayofanyika economically na ambayo yanafanyika politically, ili sisi tufikirie ugomvi baina ya Tanzania na Kenya. This is JK Philosophy. Kwenye hino video ni kuhusu yale migogoro ama tuweza kusema Cold War baina ya Kenya na Tanzania. Na kabla hino video kuisha, utajua ama at least utapata idea yani akina nani ambao wana benefit kwenye hizi vita baina ya Tanzania na Kenya. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao washalizungumzia hili jambo. Kunao mashehe wawili watatu kama vile Shekhe Izudin ambao anajulikaniwa East Africa, Shekhe Muhdhar ambao sana anajulikaniwa Old Town Mombasa, a youth group leader ambao anaitwa Alamin pia amezungumza. Alafu mwishowe Mama Batuli ambao yeye mara nyingi huwa anaweka video kwenye TikTok pia amezungumza mambo haya. Na mashallah Mama Batuli vile alivyoizungumza ino issue, sidhani kama kuna mtu yoyote atazidisha zaidi, ama ukisikia ile video yake manake ameeleza kila kitu kuhusu hili jambo na yani amelifafanua kiundani kabisa. Na mimi kumtaja yeye haimaanishi mimi niko na yeye ama ninamsupport in every other aspect. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo political kidogo mimi natofautiana naye, lakini kwenye haya mambo ya human rights activism in Tanzania, yani wa Kenya kwenda kule kufanya activism, mimi namkubaliana na yeye kabisa. Kwanza mimi nataka kusema kwamba hawa human rights activism, katika hawa waliozungumza kuhusu wao ambao waliowapinga, I won't take that kind of step where I completely disagree with them. Mimi huwa nakubaliana na wao kwa sababu wao wenyewe walikuwa ni wasaidizi. Kwa mfano, wakati wa COVID kulikuwa na mambo ya environment ambao hawa watu wa haki za binadamu walikuja wakatusaidia. Unaweza kupata mwishowe wakaja kukusaidia wewe. Kulikuwa na wakati mwingine pia lile jumba lilipobomolewa, kulikuwa na mtu mmoja alifariki kabla hiyo siku hiyo jumba kubomolewa, na wao naweza kuwapongeza kwamba walikuja na umoja na wakatoa video wakasema tunataka kumjua huyu bwana mpeleko wapi, kwa sababu kuna incidents nyingi ambao watu wanapotezwa. Kwa hivyo walikuja kwa shime kabisa na kuwasupport ile family ya yule bwana marehemu na wakatoa sauti yao. Kwa hivyo mimi siwezi kuwakejeli sana, Wala siwezi kuwapinga kwa sababu huenda kuwa mwishowe wakanisaidia mimi, lakini mimi naweza kusema kwamba I agree with most of the things they fight for, lakini kuna mpaka, yani I draw a line. I draw a line when it comes to going to a different country, ni kwenda nchi ya wenyewe alafu mukataka kufanya activism ama mukaenda mukajaribu kupigana na walinzi ama wanasiasa wa ile nchi nyingine ambao hata si nchi yako. So that means that you have no sovereign of that country, nor do you have any rights to do any activism. Tuangalie kwa mfano ya empathy, yani tujieke sisi, tujieke kwa ile place ambao wao wako. Fikiria mtu kama kwa mfano kutoka Tanzania aje hapa Kenya, ama watu wawili wanne waje Kenya wakashindana na wanasiasa ama washindane na walinzi wa hapa. Si la ajabu kwamba wengi wao either watauawa ama watafungwa ama watateswa. In fact sisi wenyewe kama Watanzania wamekuja huku tungeliwatukana na kama Watanzania wameumizwa pa Kenya tungelifurahikia, lakini kwa sababu ni watu wetu wameumizwa Tanzania tumekasirika. So we lack empathy and we lack awareness. Kwanza Tanzania, civilization ya East Africa, ukiangalia history ya civilization ilianza Tanzania. Tanzania ni watu wakarimu sana. Tanzania ni watu wako na busara na ni watu ambao unaweza kusema wameihifadhi culture na traditions za East Africa, hususan lugha ya Kiswahili. Sisi wa Kenya naweza kusema hatuna hamasa na kuhifadhi utamaduni kama vile wa Tanzania, na tunapenda sana lugha. Maana ukiangalia kwenye yale matusi mengi ambayo sisi wa Kenya tunawatukana watu wa Tanzania ni kwamba nyinyi watu wa Tanzania hamujui Kizungu. Hiyo ni kama kusema kuna watu wawili walikuwa colonized by the same people, alafu mmoja akajivinjari na akajisifu kama mimi najua lugha ya mkoloni zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo hiyo ni kujiaibisha mwenyewe. Si kujua Kizungu haimaanishi ni sifa. Ushaona, I think it's because of Western propaganda has really brainwashed us Kenyans, thinking that if you know American English or British English, then you are more in, we are very intelligent. But that's not true. Or I think it's because they thought that civilization in East Africa came baada ya wakoloni, na ambao pia si ukweli. Civilization Africa ukiangalia pale kama Mali, they didn't know English, lakini first universities ambao zilikuwa na first medical hospitals ambao zikiweza hata kufanya cataract operation kabla hata European hawajaanza kufanya operation surgery yoyote, ilikuwa iko Mali. Kingdom of Aksum, for example, in Ethiopia, they didn't know English, but they actually even colonized. I'm talking about long time ago. They even colonized Saudi Arabia, and they were very advanced compared to many other Western countries. Tukija hapa Kenya, Mombasa hususan wakati ule ilikuwa inaitwa Mombasa, 13th century, a historian ambaye anaitwa Muhammad ibn Battuta alikuja hapa akaona watu wako na visima wanaswali, wako na misikiti. Hiyo ilikuwa ni labda miaka 300 kabla Wareno kuja na miaka 500 kabla British kuja. Already sisi tulikuwa tuko civilized. We had mosques, we had schools, madrasas, we had places of wells. Ukiangalia ile riwaya ya Muhammad ibn Battuta ambaye ni historian, alisema alikuwa already watu wako na wanavaa nguo za kishima na kila kitu. Kwa hivyo ino fikra kwamba British na English language ndio imekuja kututoa ujinga, hiyo tafadhali ni tuiwate, kwa sababu ni uongo mtupu.